Karibu Tuzo Online.
Kocha mpya wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin amesaini mkataba wa miaka 2, lakini akawatajia mafundi wanne. Kocha huyo baada ya kuwasili amewaambia viongozi anataka kocha wa makipa, wa viungo, kocha msaidizi pamoja na mtathmini wa viwango vya wachezaji. Kitendo hicho kimewafanya wakubwa wakashtuka kidogo, wakamwambia kwa kuanzia aje na wawili, kocha wa makipa na kocha wa viungo, ila hao wengine aangalie kwanza hawa waliopo pamoja na mazingira ya kazi. Kocha Franco ambaye amekuwa gumzo kwa sasa mitandaoni kutokana na ukubwa wa rekodi na timu alizowahi kupitia ikiwemo Real Madrid ya Hispania, ametua Tanzania leo na amewaambia Simba kama wakienda naye sambamba msimu huu klabu hiyo itafanya vizuri zaidi na waondoe hofu. Simba ilitimua wataalamu wote wa kigeni waliokuwa chini ya Didier Gomes da Rosa akiwemo Adel Zrane na Milton Nienov. Kocha huyo amewaambia viongozi wa Simba kama wakiafikiana katika mambo aliyopendekeza itamrahisishia kufanya kazi yake kwa kuwapa mafanikio na kuwatoa walipo sasa. Mfuatiliaji, tumekuwekea picha za namna ambavyo kocha huyo aliweza kutua pale kwenye kambi ya klabu ya Simba. Labda utazame na utuambie maoni yako ni yapi kuelekea kocha huyu kuifundisha klabu ya Simba, lakini pia na mategemeo yako ni yapi kutoka kwake. Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.